Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu kwenye habari zetu ndani ya Bambika Media 254. Siku moja tu baada ya Rais Ruto kumfuta kazi George Wanga kama mwenyekiti wa bodi ya EPRA ambaye ni mumewe Gladys Wanga, sasa Wakenya wamejitokeza na kutoa maoni yao. Mtazamaji, kwenye video tutakufahamisha sababu ya Rais William Ruto kumfuta kazi Wanga na kisha kumteua Adan Haji. Sababu ya kwanza ni kutokana na ukosaji mkubwa ambao Gavana Wanga amekuwa akitoa hasa kuhusiana na uongozi wa Rais Ruto, ikiwemo visa vya utekaji nyara na mauaji ya mara kwa mara ambayo yanasababishwa na polisi. Wengi ambao wanapoteza maisha yao yakiwa ni wakaazi wa Homa Bay, mfano kifo cha Albert Ojwang miongoni mwa wengine, jambo ambalo linamkera Wanga. Sababu nyingine ni kwamba chama cha ODM kimekuwa mstari wa mbele kushambulia maafisa wa polisi ambao walikuwa wakishambulia Wakenya ambao walikuwa wakiandamana na kusababisha mauaji, licha ya kuwa ODM iko ndani ya serikali ya muungano. Mtazamaji, kwa maoni yako, unafikiria kwamba ni nini ambacho kimesababisha Rais Ruto kumfuta kazi George Wanga? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili upate habari moto moto.